Wa maana hakuna kitu. Labda nyinyi mtasema kwa nini hakuna kitu? Kwa sababu Kawawa alikuwa katika vyama vya wafanyakazi, migomo yote ile ya kupambana na Waingereza yeye kashiriki. Rashidi Kawawa alikuwa waziri mkuu. Rashidi Kawawa alikuwa makamu wa rais. Ameishi na Mwalimu Nyerere. Na kwa kawaida hizi memoir, kumbukumbu hizi zinakuwa na vitu ambavyo mtu wa kawaida havioni. Nitakupa mathalan, kuna kitabu kimoja ameandika Anwar Sadat kinaitwa In Search of Identity. Amekiandika mwaka wa 73, nadhani baada tu ya vita vya Yom Kippur. Anasema, mimi kwa muda mrefu sana mimi nimeishi kwenye kivuli cha NASA. Hakuna mtu alikuwa ananijua kwa sababu NASA alikuwa mtu mkubwa sana kiasi ambacho mimi makamu yake hakuna mtu alikuwa nifahamu. Vile vile mimi na NASA tukigombana, wakati mwingine tunakaa miezi hatuzungumzi, lakini serikali inakwenda. Sasa hivi ndio vitu ambavyo unaviona katika mtu ambaye anaandika memoir. Unasoma kitabu kile mpaka nimekimaliza, ndani hamna kitu. Sasa nikasema hawa watu wanataka kufanya nini? Lakini cha kusikitisha ni kuwa na mzee Kawawa anakubali kama yale ndiyo maisha yake. Mimi nitakupeni mfano mdogo tu. Wakati wa mapambano ya uhuru, babu yangu mimi, samahani namzungumza babu yangu, msiseme kama nataka kujitukuza, lakini ndio alikuwa kwenye history. Babu yangu anaitwa Salum Abdallah. Yeye alikuwa ndio chairman wa Tanganyika Railway African Union. Walifanya mgomo ambalo ulidumu kwa siku 82. Ni historia. Kama mtu anataka habari za mgomo huu akasoma kitabu cha Shivji kile Leba na nini, amekichapa si kitu. Siku 82 wamegoma, na msaada wa kufanikisha ule mgomo umetoka Ujerumani ya Mashariki. Na inasemekana baada ya mgomo ule ndo ulimtia hofu Mwalimu Nyerere kutaka kuvunja vyama vyote vya wafanyakazi ili aje na chama hiki kimoja ambacho kitakuwa chini yake. Na akaitisha mkutano mkubwa Moshi wa viongozi wote wa wafanyakazi. Lakini alipoleta agenda ya kufanya vyama vya wafanyakazi viwe chini ya TANU, wote walimgomea. Na hii ndio ikawa sababu ilipotokea maasi ya mwaka 64 tarehe 20, baada ya yeye kurudi kwenye kiti akawakamata viongozi wote wafanyakazi pamoja na mashehe akawaweka kizuizini. Sasa hivi ni vitu ambavyo ningetegemea mimi Kawawa akaeleza, hata kama alikuwa anaunga mkono aseme hamna mle ndani. Sasa haya ndio matatizo ya historia hii yetu, na bila kuma maneno ni kuwa kuna hofu kuwa kama itaandikwa historia hii sawa sawa, basi hakuna njia ambapo hutaacha kuwaona Waislamu. Unajua, mnaweza kuwa msijue, lakini hamu kubwa ya hao walikuwa washika madaraka ni ionekane kama nchi hii hakuna Waislamu. Sijui kama ninyi mnahisi labda sasa, wakati sisi tulipokuwa wanafunzi hapa, hili jambo liko wazi kama vile hapa hakuna Waislamu, kama vile Waislamu hawana hisia. Yaani mtu akija ahisi kuwa hii ni nchi ambayo imekamatwa barabara ya Wakristo na Wakristo ni wengi katika nchi hii. Lakini Mwenyezi Mungu kwa kheri zake hakujalia hivyo, hakujalia Wakristo waje kuikomboa nchi hii mikononi mwa wakoloni, alijalia Waislamu. Na kwa hilo sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu, kwa sababu TANU yenyewe hiyo viongozi wake wametoka kwenye Al-Jamiatul Islamia fi Tanganyika, Umoja wa Waislamu wa Tanganyika.
Hii ni historia ambayo mara nyingi nimehadithia, sitaki kujirudia tena, maana naamini wengine wameshasikia. Na alianzisha Mzee Kleist, na jengo liko pale, ofisi yao iko pale mtaa wa Agrey na mtaa wa zamani kitwa New Street, sasa hivi inaitwa Lumumba pale. Na cha kusikitisha kuwa jengo la Jamii Islamia leo linaitwa shule ya Lumumba ile, Lumumba Primary School. Wallahi msiba mkubwa. Jengo pale ingekuwa na bao pale bwana, Al-Jamiatul Islamia fi Tanganyika. Ukipita juu ya udogo wake mi babangu amesoma pale, soma pale darasa moja na Mama Said pale. Sasa haya ndio matatizo. Sasa na ni hivyo hivyo, kila kitabu utakachochukua wewe kiwe cha Kivukoni College, mambo ni hayo hayo. Ukienda kitabu ambacho ameandika Jafet Kirilo, Mgogoro wa Ardhi ya Wameru, mambo ni hayo hayo. Ukienda kwenye kitabu cha Kanyama Chiume, Vituko vya Uhuru, mambo ni hayo hayo. Ukienda kumsoma huyu Dagan na Civil, hawa ni watu wa Maryknoll, wa Katoliki hawa Marekani, wameandika kitabu kinaitwa Tanzania Nyerere, mambo ni hayo hayo. Ukienda kusoma kitabu cha Mang'enya, Discipline Tears, mambo ni hayo hayo. Haya, ukienda kumsoma Edward Barongo, Mikiki, Mikiki ya Siasa, mambo ni hayo. Na kupeni hizi reference, mnaweza kwenda hapa mkakuta hivi vitabu, mambo ni hayo hayo. Mpaka pale nilipoandika kitabu cha marehemu Abdul Sykes, ndio watu wakaona upande wa pili wa shilingi. Mzee Jumbe amenifundisha neno moja la Kiingereza, anasema you see the other side of the moon. Lakini ilianzaje basi kuandika hizi? Kulikuwa na gazeti linaitwa Africa Events, lilikuwa pale Uingereza, London pale, na walianzisha jamaa zetu wa Kishia isaidie harakati, na mhariri alikuwa Mlamali Adam, Sheikh Mlamali Adam, ana elimu nzuri sana ya dini na bingwa wa lugha ya Kiingereza. Mlamali Adam akikuandikia Kiingereza utafurahi. Sasa Mwalimu Nyerere katika kumbukumbu nadhani ya miaka 20 ya uamuzi wa busara alisema Tabora kuwa jamani, watu walioingia TANU kati ya mwaka wa 54 na 58 muwatafute na muwajue. Kilikuwa kipindi kigumu sana. Maneno haya yalitolewa katika Daily News vile vile. Sasa mimi kama kumuunga mkono Mwalimu Nyerere kwa kusema kuwa tuwajue watu walioingia TANU 54, 58, mimi nikaandika makala. Ile makala wala sikuipa jina. Siku hiyo napita ofisini kwa Bwana Alisasi, kaniambia mimi nakwenda London kesho. Nikamwambia baba, mimi na makala yangu unaweza kupeleka Mlamali? Tena siku hizo tukiandika kwa mkono tu. Nikampa ile makala. Ananiambia Bwana Ali, Mlamali alipoisoma ile makala ilimwathiri sana. Basi yeye akaamua kuandikia utangulizi, na ukumbuka mpaka leo baadhi ya maneno. Anasema Mlamali, anasema huwezi kuandika historia ya Tanganyika kudai uhuru kabla hujawataja Waislamu. Inawezekana wengine ni hapa ni vijana sana, hamuhisi ile hofu iliyokuwepo miaka ile. Ulikuwa uruhusiwe kusema jambo lolote la Kiislamu, jambo lolote jema, ukitaka upendeze basi watusi Waislamu. Na kuna viongozi wetu Waislamu maskini, Mungu awasamehe, walikuwa wakitaka watoke kwenye magazeti vizuri, basi watawasimanga Waislamu. Waislamu maskini, unajua sisi tunapenda sana viongozi wetu, maana ni wachache kwa serikali. Pale msikitini watakujua, watakuwa na kijishughuli chao, watachangishana vijisenti, watatayarisha chai, sambusa, basi watamwalika mtu mkubwa pale Muislamu, watamleta msikitini pale aje awape wadhi kidogo. Basi yeye badala ya kuwatia moyo Waislamu atawasimanga. Hebu niambieni Waislamu, kitu gani mmefanya nchi hii? Hebu mtu anionyeshe shule moja tu aliyojenga Waislamu, anionyeshe hospitali moja kajenga Muislamu, iko wapi hapa?
Wazee wetu maskini wamenyamaza kimya, na Waislamu ni watu wa kusamehe sana, na siku nyingine tena utamwalika mwingine. Hawana jema kwa Waislamu, hawana jema. Sasa haya ndio maneno yalikuwa yanapendeza. Ukisema Uislamu wakati huo watu wanaogopa. Kwa nini wanaogopa? Kuna kisa cha Sheikh Suleiman Takadiri ambaye alipigwa pande na Waislamu wenzake kwa kuutetea Uislamu. Nimekuja na kitabu changu hiki nilichoandika sasa hivi, Uamuzi wa Busara. Hiki kisa mtakikuta ndani, sitaki kukieleza hapa. Inshallah nitakileta hapa, atakayeweza anaweza kanunua. Basi wakawa watu wanaogopa kabisa jambo la Uislamu. Basi yeye akaandika vile na akawataja watu ambao ndani ya nafsi ya Mwalimu Nyerere alikuwa hapendi anasibishwe nao. Akamtaja Abdu Sykes, akamtaja na mdogo wake Ali, akamtaja na Saadani Abdu Kandoro, akamtaja na John Rupia. Akasema historia ya TANU haikamiliki. Sasa unaona mgongano hapo, kwa sababu historia ya TANU inasema Mwalimu Nyerere ndio alianzisha TANU. Mlamali Adam anasema ukitaka kujua historia ya TANU anza na Mariam Abdu Sykes. Mnanielewa jamani?